Yule kule, huyo si anaitwa Rabia. Unaitwa nani?
Naitwa Evelyn Mkolwe.
Mgonja.
Mkolwe.
Mkorwe.
Ndiyo.
Evelyn, unatakiwa kuomba sana.
Ndiyo.
Kuna mtu ambaye mnagombea naye eneo?
Kwa eneo sijajua, ila kuna kiongozi.
Kuna mtu mnagombea naye shamba?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Ni baba mdogo?
Ndiyo.
Amina.
Babako ni marehemu.
Ndiyo.
Ndio aliacha hilo eneo.
Ndiyo.
Na kila mkilitaka yule baba mdogo hataki.
Ndiyo.
Anazuia.
Ndiyo.
Mko wangapi kwenye familia?
Tuko wawili.
Wawili tu.
Ndiyo.
Mwingine yuko wapi?
Yuko kwa mama yake.
Unapaswa kuomba sana. Huyu baba mdogo anasema wewe ndio unajifanya kiherehere na ataanza na wewe.
Amina.
Sema amen popote ulipo.
Amen.
Ni shamba la baba na mama waliacha, lakini baba mdogo ameling'ang'ania, anataka kuchukua. Ni lazima tufike mahali watu kama hawa hawapasi kuishi. Sema
Amina.
Mungu hapendi dhulma.
Amen.
Mwambie jirani yako, Mungu hataki dhulma.
Mungu hataki.
Dhulma ni mbaya.
Amina.
Baba mdogo lazima tumshughulikie kwa jina.
Amina.
Ashughulikiwe asishughulikiwe?
Ashughulikiwe.
Wewe hapo uliyevaa kama umejifunga kitambaa, huyo anayeweka hivi. Unaishi wapi?
Tegeta.
Tegeta sehemu gani?
Karibu na Wazo.
Kwenye chumba chako unacholala kuna kabati?
Ndiyo.
Kuna kabati.
Ndiyo.
Na nyuma ya kabati kuna kama nguo.
Ndiyo.
Umeweka manguo mle. Kwa nini hizi nguo usiweke kabatini, umeweka nyuma ya kabati?
Ndiyo. Zimetoka tu.
Piga makofi kwa mwonaji, kashaona tayari.